Kwanza wakati Kimani Mbugua alipoaga dunia, vitu vingi vilisemwa sana.
Man.
How are you mentally that time before Kimani Mbugua aage dunia na wakati in and out of rehab?
I was okay until Kimani passed. Then I was not okay. Yeah. Before he passed, we had hope. Before he passed on, even Shalikido. I had hope.
Actually, Yeah, hapo ndio stories zikaanza kuwa nyingi.
Yeah, I had hope. I was like, okay, we are going somewhere nice. We are bringing Kimani back, nini. Because I used to watch him on Citizen back then. I was like, yo, man, this guy's doing a good thing, nini, nini. Then now when everything happened, it broke me. It really, for Kimani, that one hit me. I wasn't ready. Then now Shalikido also happened, and that was another one. I was just like, man.
And the last person meeting Shalikido before, I mean, the last video did, ukimwekea mafuta, video was there, wewe na Munez na timu yako.
Ukimwekea mafuta,
Then in Thika, Nightfall, eh.
We are from a show in Thika, Nightfall Club, of which he just showed up. So nikamwona, uko hapa, come, come, come. Then I got in. I even made him perform.
Full tank.
Nikamwambia haya sawa nini, tukarudi, nikamwambia twende, tukafuatana, tukafika, alafu nikamwekea. Alafu tukaenda kufika pale Kawa, ni Kahawa West ama Wendani. Tukifika hapo aka exit, si tukaendelea. So nikajua ameenda home. Ah, that one was also another one. That one also hit me. Yeah.
Shalikido was before Kimani ama after Kimani?
Eh, hata sikumbuki, bro.
Kwa sababu unajua kwanza Shalikido ndio watu waliongea sana. Anajua si kitu ki
Munez, Shalikido was after ama before Kimani Mbugua? Sikumbuki. Sikumbuki, but it was, yeah.
Kimani ndio alianza.
Kimani alianza. Yeah.
Sasa watu wakaongea, oh, Kimani alipitia kwa mikono ya Obinna, ameaga dunia. Shalikido from Sailors alipitia kwa mikono ya Obinna na ameaga dunia. Ili kufanya ukafeel kwamba how to extend mkono wako kusaidia mtu mwingine because whatever is being said zinakuumiza mentally.
Yes, that why I even made an announcement that nimeacha kusaidia watu. Nikasema mimi sasa mimi sitaki, mtu asinitafute. But najipata tu tena tu chini ya maji tu niwaambie Mosh.
Because even after saying that ndio Dapperman akaja.
Mazee. Yeah. So I was just like, hey, Mosh, huyu jamaa muorganizie, fanya hivi, fanya vile. Because there's a lot we do behind the scenes. Hizi mnaona ni vitu mbili tatu, bro. There's so much we do behind the scenes. And what I've also realized is a lot of people who get helped, they never want to say they've been helped. Because kila mtu ni champe. Mi nikuja niseme nimesaidiwa vipi nini? Ah, mi siwezi sema. So ananyamaza. Hadi they feel you've done them dirty. When you've done someone bad, now you watasema. But when you've done something good, they'll not say.
Kweli.
Mtu ananyamaza nayo. So I said that, then I stopped, then we never really.